Kitu ambacho mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hawataki kukisikia kabisa sasa hivi ni wale key players wao kwenda katika vilabu mbalimbali. Habari ngumu ilianza kwa kocha Nasreddine Nabi, na huyo ndiye kocha ambaye kwa sasa hayuko Dar es Salaam Young Africans. Sasa bilioni 2.8 zinampeleka Mayele huko Uarabuni. Mabingwa wa mara mbili mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga Sports Club wanaweza kupata wakati mgumu kukataa ofa ya randi milioni 22 sawa na shilingi zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kumwachia mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ambaye katika msimu uliopita alifanya vizuri sana na kuwapatia karibia kila kitu washabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa kumwachia mshambuliaji wao huyo Mkongomani kujiunga na Sepahan Sports Club ya huko nchini Iran, ingawa kuna klabu kadhaa ikiwemo Kaizer Chiefs tumeisikia. Mayele amekuwa katika kiwango bora kwa misimu miwili inayotumikia Yanga, ambapo msimu wa 2022-2023 ametangazwa kwa mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Mkongomani huyo mbali na kuwa mchezaji bora, pia alitangazwa kuwa mfungaji bora akifikisha mabao 17. Sawa na kiungo mshambuliaji wa Simba Mrundi Saido Ntibazonkiza Saido pia ametoa tuzo ya bao bora na kuingia katika kikosi bora cha ligi kuu. Mtandao kutoka Afrika Kusini umeripoti jumla ya klabu tatu zimeonyesha nia ya kuhitaji saini ya mshambuliaji huyo ikiwemo Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mtandao huo ulizitaja klabu nyingine zinazomhitaji Mayele ni Sepahan Sports Club, Al Hilal ya Sudan na hata ya UAE Falme za Kiarabu, ambapo zimemfuata meneja mchezaji huyo kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo. Hata hivyo bado zinatajwa mikataba minne imepelekwa katika klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya mchezaji huyo, ama mchezaji huyo amefikishiwa mezani kwake. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alibainisha kwamba bado hatujapokea taarifa yoyote kutoka Afrika Kusini na hakuna klabu hata moja iliyowasiliana naye. Wakala wa Mayele hivi karibuni alizungumza hilo akisema klabu pekee ya Afrika Kusini iliyoonyesha nia ya kumtaka mshambuliaji huyo ni Mamelodi Sundowns. Kwa sasa wana ofa mbili thabiti mezani kutoka Saudi Arabia na Afrika Kusini. Hatujazizuia klabu nyingine kutaka kuanza mazungumzo na ofa inayotuvutia zaidi ni ya randi 22.2 milioni, zaidi ya shilingi bilioni 2.8 za Kitanzania, na nyingine ni randi 13 milioni, zaidi ya shilingi bilioni 1.6 za Kitanzania ambazo wamezipata kutoka katika klabu hizo zilizoonyesha nia, alisema kwa mujibu wa taarifa hiyo. Endelea kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Asante na kwaheri, kuwa karibu na matukio yote ambayo tunakupachikia kwenye channel hii. Asante sana.